Mtazamaji wa Msasa Online, tumepata bahati ya kukutana na Rita Komba, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Tupige naye story mbili tatu hapa na ni siku nzuri sana. Kwanza hebu tuambie kidogo urafiki wako ama ushirikiano wako wewe na dada Atosha Kissava.
Okay, mimi namshukuru Mungu tokea nimeanza huduma kwa sababu Atosha alinitangulia. Na nilivyoanza huduma Atosha akaanza kuniona. Na tokea pale tukaanza kushirikiana muda mrefu, tokea naolewa alinishirikisha. Kuna moja mbili tatu nikashiriki naye, nikahudhuria harusi yake. Na baada ya hapo tukaanza kuwasiliana vizuri. Ni mtu ambaye huwa anashare naye ideas mbili tatu, huwa tunaulizana maswali kadhaa, tunatiana moyo. Kwa mpaka leo Atosha amekuwa ni mtu wangu wa karibu, ndio maana pia umeona leo niko hapa kwenye Atosha the Big Day.
Umeonaje? Umefika, umeshuhudia tukio zima kwa ujumla. Ukiangalia kitu gani hasa ambacho kimekuvutia, lakini pia una nini cha kuongea kuhusiana na hili tukio kubwa la Atosha Big Day?
Okay, kilichonivutia zaidi, Atosha alikuwa anaimba na playback. Lakini leo amekuja kivingine, ameimba live. Alafu amejiamini, yani hajataka kujilinganisha na watu wengine. Kaamini uwezo ambao wanao, kwa akaenda nao huo. Hicho kitu kimeniimpress, yani kimenifanya nijisikie vizuri. Kwa sababu wengi hatujiamini, wengi tunatamani kuimba kama watu fulani. Lakini yeye amekuwa yeye kwa sauti yake na kwa namna ile ile. Hajajifikiria kwamba sijui labda akatia hofu au mashaka. Kwa hicho kimenifanya nimpende zaidi.
Umetuibia siri hapo. Inaonekana watu wanaogopa sana kuimba live. Kuna mtihani ni nini hasa wa mtu kukaa chini akapiga live yani? Shida huwa inakuwa wapi paka pengine paka awe na backup?
Okay, kwanza niseme kuna wengine hawajatamani kutaka kujua uzuri wa live ukoje. Live haikulimit, inakufanya ujiachie. Yaani unakuwa huru katika hata kumwabudu Mungu au kumsifu Mungu. Lakini pia kingine wanachoogopa watu ni gharama. Live ni gharama sana. Wapigaji wanataka pesa, backup wanataka pesa. Unajua vyombo vile vizuri ni gharama kubwa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho watu wengi wanaogopa. Lakini mimi sitamani kumuona mtu anayemtumikia Mungu anaogopa. Kwa sababu neno la Mungu linasema usiogope. Mungu anasema nitakuwa pamoja na wewe. Ukitaka kuishiwa nguvu nitakupa nguvu. Kwa bado naamini imani yetu bado haijasimama thabiti. Kama tukiwa na imani hatutaogopa kwa sababu tunajua Mungu yupo na sisi. Utakapopita kwenye mwali wa moto utafanya nini? Hautakuunguza wala hautateketea. Ina maana bado hatujamwamini Mungu. Ndio maana hofu imekuwa kubwa. Kama watu wa duniani wanafanya vitu vikubwa vya live, kwa nini isiwe sisi? Kwa nini sisi tunakuwa ni watu wa chini? Kwa lazima ifike hatua tumwamini Mungu aliyekuwa ndani yetu, tukiamini kile Mungu ametupatia na tuthubutu kufanya vitu vikubwa ili tumguse Mungu zaidi, kwa sababu sisi sio wanyonge. Sisi kwa Mungu tuna nguvu na Mungu ndo nguvu yetu.
Kwa hiyo waimbaji waondoe hofu, wajiamini, bwana mimi naweza, Mungu atamsimamia.
Yeah, tuondoe hofu. Hofu ndo inauaga vitu vingi. Hofu inatukosesha kuthubutu. Hofu inatukosesha kuonyesha kile Mungu ametupatia. Ule uwezo wa halisi uliokuwa ndani yetu tunashindwa kuonyesha kwa sababu ya hofu, labda watanicheka, labda sijui watanionaje, labda watanidharau. Hapo ndipo palipokuwa na tatizo.
Rita Komba, hongera. Wewe ni moja kati ya waimbaji ambao wanatoa video zenye viwango bora. Tunakusifu kwa hilo kwa kweli. Kitu gani hasa huwa unakifikiria pindi unapoandaa video yako? Kwa sababu kiukweli video zako ni za viwango, yani tusifiche, yani katika ukweli tuongee ukweli. Vitu gani hasa ambavyo unavifikiria kwamba nahitaji kutoa video ambayo ni bora hata mtu akitazama itamgusa?
Kwanza kabisa huwa nachukua muda, sitaki kukurupuka. Unajua kitu kizuri kina gharama, na ili uweze kukifikia lazima ujipe muda wa kufanya maandalizi. Kwa mara nyingi huwa sipendi kufanya vitu kwa haraka. Napata utulivu ili niweze kufikia malengo, nifanye kile ambacho ninakitaka. Sio kwa sababu sijulikani sana ndo nifanye kitu cha kawaida, no. Mimi sifanyagi ili watu wanijue, nafanya kwa sababu ni kazi ya Mungu na ninaamini ipo siku ambayo Mungu atanitoa kwenye maficho akaniweka hivi na watu wengi wakapata kuja nilichokuwa nacho. Kwa sifanyi tu ovyo ovyo, nafanya kitu hata kama ina watu watatu wananifuatilia, ila najua ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na Mungu anasema tufanye kazi yake kwa ustadi. Kwa nimejifunza kutamani kufanya kazi nzuri. Hata hizo ninazofanya na huwa naona kama bado kidogo, ila naamini kwa hiyo hatua Mungu atanipeleka kubwa zaidi ya hiyo ninayofanya.
Nimependa sana hiyo point. Hata wakiangalia watu watatu wanne, katika watu watatu wanne inawezekana ikafungua milango ya baraka zaidi. Ni kitu Kizuri sana. Na hebu tuambie kidogo gharama ambazo unatumia kwenye video moja, yani kwa haraka haraka wewe ina cost kama shilingi ngapi? Kwa sababu upande wetu wa Injili kidogo huku watu wanapata hofu sana kwenye kutengeneza video za viwango. Yani mtu akiambia milioni 20, milioni 10, hapana kwa kweli. Tofauti na ule upande mwingine.
Kiukweli mimi huwa sipendi kumwambia mtu kwa sababu unaweza ukamkatisha mtu tamaa. Kwa unapotaja atasema mimi nawezaje, lakini mimi njia ambayo naweza kumwambia mtu ajiandae taratibu. Hakuna ulazima kusema utoe video saizi. Sio lazima mpaka watu wakusikie mara kwa mara. Tulia, acha hata mwaka mmoja upite au miezi hata 6 7 ili upate kitu kizuri. Usiogope gharama. Ila wakitaka director wangu anaitwa Creator Pro, wamfuate watapata bei, atawatajia mwenyewe.
Kuna ujumbe umeandika kwenye ukurasa wako wa Instagram masaa 23 yaliyopita. Ulikuwa unamaanisha nini ujumbe kama ushuhuda hivi? Hebu tugusie kidogo sisi ambao wengine hatuna Instagram huko, ama tuko YouTube, tuko Facebook tu hapa, Instagram hatujabahatika kuingia. Kitu gani hasa ambacho kwa umekiandika na ulikuwa unamaanisha nini ujumbe wako wa mwisho kabisa?
Okay, mimi nilipita kwenye changamoto ya kuumwa mguu takriban miezi 3. Unavyoniona leo natembea napiga hatua ni kwa neema ya Mungu. Mguu ulikuwa umevimba, mguu ulikuwa unaniuma sana, natembea nachechemea, alafu vitu vingi nikawa sivifanyi katika ule kama vile nilivyokuwa nakusudia kufanya kulingana na mguu. Siwezi kuendesha gari mpaka niendeshwe, nimtafute dereva. Mdogo wangu kama yupo, inabidi baba anilete naye na majukumu, au saa nyingine inagharimu kuchukua boti, kutembea au kutafuta bajaji. Kwa hiyo wakati naumia au niko kwenye maumivu, bado nilikuwa hainifanyi mimi kuacha kufanya kazi ya Mungu. Nilikuwa naenda kwenye event kama hivi, sikuwa na kisingizio. Lakini nilimwamini Mungu ndani yake kwamba pamoja na yote Mungu ataniponya, alafu nitaendelea tena. Kwa nini nilitoa ule ujumbe? Ule ujumbe umeendana na wimbo ambao nimeuachilia mimi. Wakati naumwa ule wimbo tayari ninao. Umenielewa kwamba kwa ukubwa wa tatizo sikufikiri kama ningepita kwenye lile bonde au kama majibu ya madaktari kuhusiana na mguu, nilikuwa nahisi kwamba labda sitaweza kutembea saizi. Lakini ule wimbo umeanza kunihudumia mimi mwenyewe. Ndio maana ya kusema siamini. Kwa nilitoa, umeliletisha na kile ni ambacho nimekitoa kwa kimebeba uhalisia zaidi kwamba nimeanza kuhudumia mimi mwenyewe na wimbo kabla sijauachilia kwa watu. Ndio maana nilitoa ule ujumbe. Magumu ni yapo. Wanasema magumu hayadumu, tusilaumu ila tushukuru Mungu. Huo ndio ujumbe wangu mkubwa zaidi.
Kwanza nikupe pole, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa jambo kubwa. Hakika ni ushuhuda ambao tunaweza tukasema hata mtazamaji ambaye unapitia shida, hebu ona namna ambavyo Mungu amegusa gusa maisha na anaweza akakuponya kabisa. Hebu mwambie neno mtazamaji juu ya hichi ambacho Mungu amekutendea.
Okay, sisi binadamu changamoto ni sehemu ya maisha yetu. Kwa kupitia kwenye changamoto haimaanishi kwamba Mungu hayupo. Wana wa Israeli walipita kwenye changamoto, lakini Mungu alikuwepo na alikuwa anajua kinachoendelea na alijua atafanya nini. Kwa hiyo ukipita kwenye changamoto yoyote, Mungu anajua na Mungu anaona na mwisho wa siku anajua afanye nini ili kuweza kukuokoa. Wana wa Israeli walivuka salama kwa kuwa Mungu alitengeneza mpango mzuri wa kuweza kuwavusha. Kwa hiyo hata wewe unayepitia kwenye majaribu, Mungu yupo, atakusaidia na utatoka salama kama mimi alivyonisaidia kwenye mguu. Kama nisingekuwa na imani ningeingiza mambo ya kishirikina, lakini kwa kuwa nilimwamini Mungu atanivusha, ndio maana leo natembea, napiga hatua. Mguu bado unauma, lakini napiga hatua, sichechemei kama nilivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo Mungu anaweza, tumwamini tu, tuweke imani, kwa sababu imani chanzo chake kusikia neno la nani? La Mungu. Mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Tukikosa kuwa na imani, hatuwezi kufanikisha, tutakata tamaa, tutarudi nyuma, tutaona Mungu hayupo, tutaona Mungu hafanyi. Kwa hiyo natamani tumwamini Mungu kwa sababu anafanya yale yanayopita fahamu zetu.
Mwisho kabisa, kazi mpya ambayo tumetoa siku 3 zilizopita, una nini cha kuambia mashabiki zako mbalimbali ambao wanakufuatilia, wanampenda Rita Komba, wanakutazama maeneo mbalimbali duniani? Waambie inapatikana wapi, inaitwaje, ili basi wakaanza kutazama na kuendelea kusapoti kazi ya Mungu.
Amina. Wimbo wa Siamini unapatikana kwenye YouTube channel yangu Rita Komba. Utapata pale audio na video nimeshafanya. Nadhani wiki 2 zijazo video itakuwa tayari. Lakini pia kwenye platform zote Spotify hizo na hizo nyingine zote, kwa sababu ukiweka Spotify wana supply kwenye sehemu nyingine zote. Kwa mimi niliweka Spotify, wameweka kwingine kote. Kwa mtu yoyote andike tu Siamini, Boomplay na sehemu nyingine atapata huo wimbo, ashare na mtu mwingine. Maoni, ushauri, mimi niko tayari kukosolewa ili kazi ya Mungu iweze kusonga mbele.
Na vitu kama hivyo. Tunahamia sana kwenye digital platform, Boomplay huko na kadhalika. Kazi zako zinapatikana Boomplay na watu wanaweza kaenda kule kuzitazama kwenye hizi digital platform.
Kazi zangu ziko huko na mimi huwa sidharau kitu, huwa napenda sana kutumia fursa, na mimi siangaliage eti ni mwimbaji wa zamani au wa sasa. Chochote ninachokifanya ambacho najua hiki kinaweza kikaishi milele, lazima nikifanye kwa ubora na nikaweka sehemu zote. Naamini ipo siku tu kuna watu ambao leo hawajafikiwa watafikiwa nacho.
Basi mtazamaji, kwenye video hapo chini tutakuwekea pia na link ya Boomplay pamoja na YouTube ili basi utabofya tu utaenda kutazama. Anaitwa Rita Komba, mwimbaji wa nyimbo za Injili, anafanya vyema sana. Asante sana Rita Komba.
Asante sana na Mungu akubariki.